Na kwingineko katika eneo la Kakamega tunaarifiwa kwamba gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliweza kutoa onyo kali dhidi ya utumizi mbaya wa wizi na vile vile zile dawa ambazo zinazoibiwa hospitalini. Akizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa shehena ya dawa na vifaa vya hospitali vyenye thamani ya shilingi milioni 240, Gavana Barasa alisema kwamba kila hospitali katika kaunti ya Kakamega zitapata dawa, yani katika hospitali hizo kumi, kaunti kumi, sehemu 12 za muda wa miezi mitatu. Mapema mwaka huu kulishuhudiwa wizi wa dawa na vifaa vingine katika hospitali kaunti ya Kakamega.
Ambayo tumeitilia mkazo, that is my priority as one of my 6-point agenda items. Na leo tumenunua madawa ambayo imetugharimu shilingi milioni 240, both drugs, reagents and non-farms. Na kila hospitali ya level 4 itakuwa inapokea madawa minimum of 15 million, na zile kubwa zitakuwa zinapokea madawa of almost 15 million Kenya shillings. So between 10 and 15 million we have a schedule ambayo madawa ziko hapa. Na CGH being the biggest facility we have, ambaye ni level 5, the drugs which we are releasing to CGH are worth 56 million Kenya shillings. Once we release those drugs to hospitals, we don't want those drugs to find themselves on the shelves of private clinics hapa town ama popote. Anybody found stealing drugs, ama ukienda kule CGH uambiwa kuna madawa, we want that information kuja kwa ofisi so that we take corrective action.
Naam, kutoka kaunti ya